إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hutuba ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamalizia sehemu iliyobakia katika hutuba iliyopita. Katika hutuba iliyopita tulizungumzia katika njia ya kuuliza swali kwamba ni nani anayeiharibu jamii. Katika yale tuliyozungumza kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hadithi tuliyoisoma, hadithi ya Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, na katika baadhi ya riwaya ala almilla, kila chenye kuzaliwa kinazaliwa katika fitra au katika mila tukufu ya Uislamu. Kisha wazazi wa huyo mtoto aliyezaliwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa abawahu yahawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, wazazi wawili wa huyo mtoto ndio watakayemfanya mtoto huyo kuwa ni Myahudi au kuwa ni Mnasara au kuwa ni Mmajusi. Kwa kupitia hadithi hii tukaona ya kwamba baba na mama ndiyo watu wa mwanzo kabisa wanaomtengeneza mtoto, na watoto ndio wanaotengeneza jamii inayokuja mbele. Baba asipotimiza majukumu yake na mama asipotimiza majukumu yake, basi kuna asilimia kubwa mtoto ni lazima atapotea. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kuoa na kuolewa, katika kila upande mmoja akalisisitiza jambo la dini. Mwanamume anapokwenda kuoa, basi aangalie mwanamke mwenye dini.
Na vile vile mwanamke anapoolewa amwangalie mwanaume mwenye dini, kwa sababu msingi wa dini katika ndoa ndiyo msingi madhubuti ambao utakaoweza kutengeneza jamii iliyo sahihi. Lakini vile vile katika hutuba iliyopita tukaa tumeuliza maswali kwa wazazi kwa lengo la kuwazindua wazazi ya kwamba kuna haja kubwa sana katika zama tulizokuwa nazo mzazi kuzinduka. Tukasema kwamba swali la kwanza, wewe mtoto wako ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kwa matashi yake yeye mwenyewe, awe ni wa kike au awe ni mtoto wa kiume, wewe unataka mtoto wako awe nani? Lakini swali la pili, hivyo ambavyo unapenda mtoto wako awe, ni kwa nini umependa mtoto wako awe hivyo? Hili swali tunaliuliza la pili kwa sababu wazazi wengi wanatamani watoto wao wawe katika hali fulani ya kidunia, na wanajitahidi katika harakati mbalimbali kupambana kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa katika hali fulani ya kidunia. Sasa wewe unataka mtoto wako awe ni mtu wa aina fulani, kwa nini umetaka mtoto wako awe hivyo? Ukiona sababu ulionayo si sababu ya kidini, basi wewe ni katika wale wazazi watakaoharibu jamii. Yaani wewe ni katika waharibifu wa jamii ijayo. Na ukiona hivyo unavyotaka mtoto wako awe, sehemu ya dini ndiyo kipaumbele, basi wewe ni katika wazazi wanaotarajiwa kuitengeneza jamii. Na swali la mwisho tukauliza kwamba hivyo unavyotaka mtoto wako awe, je, umeangalia usalama wa dini yake? Unatamani mtoto wako awe ni mtu wa aina fulani katika huu ulimwengu, hivyo unavyotaka mtoto wako awe, umekaa ukatafakari usalama wa dini yake pindi atakapokuwa yupo katika hali hiyo? Haya maswali matatu ni maswali ambayo kila wakati wewe kama baba au mama au msimamizi wa familia ni lazima ujiulize na uyapatie majibu, na kama huna majibu basi yatafute majibu hayo. Sasa haya yalikuwa ni maelezo kwa pale tulipoishia katika hutuba iliyopita. Tukaonelea kwenye kumalizia maudhui hii tutoe miongozo, ushauri, nasaha kwa wazazi, ni namna gani wataweza kutengeneza mustakbali. Tukizungumzia mustakbali wa jamii ndio tunazungumzia watoto, kwa sababu leo hii sisi tulivyo ni natija ya malezi ya wazee wetu. Yani hivyo ulivyo wewe, ukikaa chini ukajichunguza, utaona ya kwamba mchango wa baba na mama una nafasi kubwa ya kukufanya wewe kuwa hivyo. Kwa hiyo na sisi leo hii tuko hapa, namna tunavyowalea watoto wetu na kuwasimamia watoto wetu ni sehemu kubwa sana ya kuitengeneza jamii ya miaka 20 ijayo na miaka 30 ijayo. Kwa hiyo insha Allah tutatoa miongozo kwa wazazi, walezi na wasimamizi, nasaha na ushauri kwamba fanyeni hivi, acheni hivi. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa haya maneno machache wale ambao waliokuwa hawajui wakajua, na wale ambao walikuwa wameghafilika wakapata kuzinduka. Tazungumza vitu viwili. Kitu cha kwanza nitakielekeza zaidi kwa wasimamizi wa dini. Hapa ninawakusudia maimamu, walimu wa madrasa, mashekhe na wale wanafunzi wanaosoma dini. Hii sehemu ya kwanza itawahusu zaidi wao. Katika vitu ambavyo viongozi wa dini wamevizembea kwa kiasi kikubwa sana Na ni wachache katika viongozi wa dini jambo hilo wamelipatiliza, ni kuwafafanulia waumini na kuwapa miongozo juu ya malengo ya kisheria. Kuna kitu kinaitwa maqasidu shari'ati islamiyya. Kila ambaye aliyesoma dini jambo hili analifahamu. Kuna kitu kinaitwa katika masomo ya dini, masomo ya usulul fiqh, kuna kitu kinaitwa maqasidu shari'ati islamiyya. Hapo mwanafunzi huwa anafundishwa ni kwa nini Allah ameweka hii sheria. Na kuna vitu vitano ambavyo wanawachuoni wanaviita ad-daruriyatul khams. Hivi ni vitu vitano ambavyo wanasema kwamba hivi sheria imekuja kuvilinda. Sasa miongoni mwa maqasidu shari'atu islamiyya ni hifdhu nasli, ni kuhifadhi kizazi. Katika mambo matano ambayo sheria ya Kiislamu imekuja kuyalinda, kuyahifadhi, ni suala la kulinda kizazi. Na ndio maana kuna taratibu nyingi zimewekwa na sheria ya dini ya Kiislamu juu ya kizazi. Sasa Waislamu wengi hawafahamu maqasidu shari'ati islamiyya. Hii sheria Allah subhanahu wa ta'ala ana malengo. Dini ya Uislamu ina malengo. Kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka vipatikane. Ni wajibu kwa waumini kuvifahamu hivyo vitu, na watakaowafahamisha vitu hivyo ni mashekhi zao, walimu wao na viongozi wao wa dini, ili kila Muislamu afahamu ya kwamba kuna malengo ya kisheria, halafu kuna malengo yake yeye. Malengo yako wewe yanatakiwa yaafikiane na malengo ya kisheria, na hapo ndio Uislamu utasalimika. Lakini utakapokuwa wewe una malengo yako, alafu sheria dini ya Kiislamu ina malengo yake, tayari wewe moja kwa moja umekwenda kinyume na taratibu za kidini. Na ndio maana serikali ina malengo yake, kampuni ikianzishwa ina malengo yake, haya mataifa makubwa yote yana malengo, na kila wakati wanakaa na kutafakari kuangalia ni namna gani watatimiza malengo yao. Na sisi Waislamu, huu Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea malengo maalumu. Miongoni mwa malengo hayo ni hifdhu nasli, ni kuhifadhi kizazi. Na ndio maana sheria ya dini ya Kiislamu ikakataza zinaa, kwa sababu zinaa ni miongoni mwa sababu kubwa sana za kuharibu kizazi. Mtoto anapozaliwa nje ya ndoa anakosa usimamizi wa baba, anakosa nasabu, anakosa mirathi. Atakapokuwa hana nasabu wala hana mirathi wala hana usimamizi wa baba, huyu mtoto lazima ataharibika, kwa sababu usimamizi wa familia ni jukumu la wanaume. Sasa mtoto wa zinaa anakuwa hana msimamizi, kwa hiyo atalelewa na mama yake, na mama yake hawezi kumsimamia bila kupatikana uangalizi wa mwanaume. Vile vile sheria ya dini ya Kiislamu kwenye swala la kuoa na kuolewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza jambo la dini. Ni lazima huyu mwanaume anapokwenda kuoa atafute mwanamke mwenye dini, na huyu mwanamke anapokwenda kuchumbiwa lazima azingatie kipengele cha dini. Vitu viwili hivi ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevikokoteza kwa mwanaume na kwa mwanamke, na akatoa maelekezo maalum kwa mawali: idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapokuijieni yule ambaye mnamridhia dini na tabia, mwozesheni. Akazingatia suala la dini na tabia, kwa sababu Huyu baba na huyu mama wanatakiwa watengeneze mustakbal wa jamii inayokuja huko mbele. Na ndio maana sasa huu uharibifu tunauona, utakuta kwamba sehemu kubwa umetokana na watu kwenda kinyume na taratibu za kidini. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa waambiwe, waelekezwe, wazee, mnapowaozesha watoto zenu zingatieni dini. Haya mambo mengine ya kidunia achaneni nayo. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wa dini mara kwa mara kuzungumza haya mambo. Lakini jambo lingine la pili katika mambo ambayo yanatakiwa yabainishwe kwa Waislamu mara kwa mara sana ni tofauti baina ya ar-riaya wa tarbia. Ni lazima haya mambo yazungumzwe mara kwa mara katika jamii. Ar-riaya ni kitu kando na at-tarbia ni kitu kando. Waislamu wengi sana bado hawana elimu ya kupambanua kwamba riaya ni kitu kando na at-tarbia ni kitu kando. Na ndio maana wanawachuoni wakawa wanasema ya kwamba laisa kullu man yurai yurabbi, si kila ambaye anayemwangalia mtoto analea, walakin kullu man yurabbi yurai, lakini kila anayelea lazima muangalie mtoto. Vitu viwili hivi ni majukumu ya viongozi wa dini, maimamu, mashekhe, wanafunzi waliosoma dini, kuwaelewesha waumini wao na wafuasi wao kwamba kuna ulezi ambao ni at-tarbia na kuna ar-riaya, kumwangalia mtoto. Wanasema wanawachuoni ar-riaya, kumwangalia mtoto ni kujua amekula, amevaa, basi unaangalia ule mwili wake na kile kiwiliwili chake, ambao kwa asilimia kubwa ndio wazazi wengi wanadhania kwamba kumwangalia mtoto amevaa vizuri, amekula vizuri, ameumwa, unamkatia bima katika hospitali kubwa, ukamwekea madaktari maalum kwa ajili ya kumwangalia afya yake, kwamba wewe ndio unalea, wewe unawaangalia watoto zako, hulei watoto. At-tarbia ni lazima kuna baadhi ya misingi ya kiitikadi iwepo, ni lazima mafunzo ya imani yawepo. At-tarbia ni lazima iwe ina ghaya kwamba huyu tunamtengeneza baada ya miaka 50, baada ya miaka 30, baada ya miaka 40 atakuwa ni mtu wa sampuli gani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia, alikuwa anamsifia kusema kwamba wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, alikuwa akiwatakasa wao. Kuwatakasa maana yake nini? Anatoa zile nongo za jahiliya katika nyoyo za masahaba na kuingiza imani iliyokuwa madhubuti. Ndio maana Allah akasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Allah amemtuma mtume bilhuda, kwa mwongozo wa dini alhaq, na dini ya haki. Miongozo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analea na alikuwa akiwachunga masahaba zake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila jambo ambalo analiona katika jamii ya masahaba lina madhara katika dini yao, alikuwa halikalii kimya, anawakataza. Na kila jambo ambalo lina maslahi na masahaba na jamii yao katika upande wa dini, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha na kuwahimiza masahaba. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa dini wanaona kwamba jukumu lao wao ni kuswalisha na kuondoka. Kuna baadhi ya misikiti hakuna darasa, hakuna mawaidha, hakuna chochote. Waumini hawajui kuswali, hawajui tahara yao, hawajui kusoma Qur'an, hawajui mambo ya ndoa, hawajui mambo ya talaka, hawajui chochote. Imam kazi yake yeye anaswalisha, ataomba dua, ataondoka. Wengine kazi yao ni michango tu basi. Michango kila siku ni michango, hakuna mapumziko. Yale mafundisho ya dini hayaelezwi. Sasa hawa waumini hawa huko nje huko kuna mafikra mapotovu mengi.
Makafiri wanapambana kila uchao kuhakikisha ni lazima watolewe Waislamu katika mwelekeo wa sawa sawa. Kwa hiyo duatu dalala, walinganizi wapotovu, wanapambana kila kukicha kuhakikisha ni lazima wapoteze watu. Ni wajibu kwa Waislamu kila wakati kuhakikisha kwamba anawalinda waumini wake, anawazuia waumini wake, na kila jambo ambalo lina madhara kwa wao ni lazima litahadharishe kwa wao. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya miongozo kwenye kuangalia mustakbali wa jamii yetu itakayokuja ni waumini, viongozi wa dini, wasimamizi wa dini kutoa miongozo iliyo sahihi kila wakati na kila mara kwa waumini. Fanyeni hivi, hili ndio jambo la sawa sawa, acheni hivi, hili ni jambo la kimakosa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kwa kumalizia khutba yetu, katika khutba hii ya pili tutatoa nasaha na maelekezo, ushauri kwa wazazi na walezi. Tukizungumza wazazi tunakusudia baba na mama. Walezi ni wale ambao wamepewa jukumu la kulea watoto. Ima baba amefariki, hayupo, amesafiri, anaumwa, kuna watu wanabeba yale majukumu sasa kumsaidia mzazi. Tazungumza kitu kimoja katika sehemu mbili, upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume. Sababu kubwa ya kuzungumza hili jambo kwa upande wa wazazi ni kutokana na lile swali au yale maswali ambao tuliyauliza katika hutuba iliyopita na ambao nimeyakariri katika hutuba ya mwanzo, kwamba wewe mtoto wako unataka awe nani na ni kwa nini unataka awe hivyo, na hivyo unavyotaka mtoto wako awe, ni upi usalama wa dini ya mtoto kwenye hilo jambo ambalo unataka mtoto wako awe. Sasa katika vitu ambavyo mimi nimevifuatilia kwa kuzungumza na baadhi ya wazazi, wazazi wengi hawana malengo na watoto wao. Yaani leo hii ukimpata mtu ana watoto 7, watoto 8, ana watoto 10, ukikaa naye chini ukamuuliza, sasa wewe Allah amekujalia una watoto 7, hivi hawa watoto zako hawa umekusudia wawe kina nani katika huu ulimwengu? Hajui. Hajui. Yeye kazi yake ni kulea tu au kuangalia watoto wamekula, wamelala, basi. Watu wengi hawana hizo fikra. Kwa hiyo watoto wake watakuwa kwa namna ya dunia inavyotaka watoto zake wawe. Na baadaye huyu mzazi anakuja kulalamika, watoto hawasikii, watoto hawaniheshimu, watoto wa siku hizi hawaambiliki. Kwa nini wasiambiliki na wewe ndio baba yao? Kwa hiyo watoto inafikia hatua wanakuwa wana mamlaka juu ya wazazi wao. Mzazi hana sauti mbele ya mtoto wake. Ni mazingira umeyatengeneza wewe mwenyewe kwa mtoto wako. Nafasi ya baba haiondoki mpaka anakufa. Amezeeka, ataendelea kuwa ni baba na sauti yake itaendelea kuwa juu mbele ya mtoto wake. Sasa ni lazima tuwasaidie baadhi ya wazazi ambao hawaelewi ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa watoto. Kuna baadhi ya watu wanajifakharisha tu kwamba mimi nina watoto 12, mimi nina watoto 15, mimi nina watoto 20. Haya, wewe Allah amekujalia una watoto 20. Haya, tuambie katika hawa watoto 20 nani amehifadhi Qur'an? Hamna. Nani amehifadhi hadithi za Mtume? Hamna. Katika watoto 20, lau kama mzazi anakufa, hakuna mtoto hata mmoja anaweza kumswalia babake. Ni mara ngapi sisi tunahudhuria misiba ya wazee wenye watoto wakubwa, watoto wasomi, wana madigrii makubwa, wafanyakazi wakubwa serikalini, baba yao anakufa, hawawezi kumuosha. Kumuosha baba yao hawawezi.
Sio kwa maana hawajui, hawawezi. Maiti wanaiogopa kuliko njaa. Sikwambii swala la kumswalia baba yao. Watasimama watu waumini wa msikiti kwenye jeneza la baba yao, watoto wenyewe na vitambi vyao wamekaa pembeni, hawajielewi kabisa. Hii ni hasara, hii ni hasara kubwa sana hii. Sasa tufahamu ya kwamba sheria ya dini ya Kiislamu ina malengo maalum kuhusu watoto. Hayo malengo hayo ni lazima wewe uyajue. Nitataja baadhi ya vitu kwa upande wa watoto wa kiume na baadhi ya vitu kwa upande wa watoto wa kike, alafu wewe jichunguze hivyo unavyoishi na watoto wao. Haya malengo ya kisheria kweli yatapita kwa watoto zako? Watoto wa kiume ndio wasaidizi wetu sisi kwenye kila jambo tunalolisimamia sisi. Warithi wetu na wasaidizi wetu ni watoto zetu wa kiume, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mfumo, usimamizi wa mambo ni wa wanaume. Kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hakusema baba wala kaka wala mjomba, wanaume. Kwa muda wa kuwa wewe umezaa mtoto wa kiume, huyu mtoto wako huyu ni msimamizi wa wanawake baadaye. Kisha Allah akasema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, kwa vile ambavyo Allah amewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi ya wengine, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile wanavotoa katika mali zao. Mwanaume ndiye anayetoa pesa kumpa mwanamke, awe ni mama yake, awe ni dada yake, awe ni shangazi yake, ni mama yake mdogo, awe ni mke wake. Mwanaume ndiyo anayetoa pesa kumpa mwanamke. Na hili swala la sisi kutoa mali zetu kuwapa wanawake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufanya sisi wanaume kuwa ni bora kuliko wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sasa wewe mwanao hivyo anavyokwenda mwanao ataweza kusimamia kweli jukumu? Ndio leo kuna baadhi ya wazazi watoto zao wana miaka 20, 25, hawezi kumwachia nyumba akaisimamia. Lau kama anasafiri safari ndefu, yuko radhi kutoa maagizo kwa rafiki yake, kwa imamu wa msikiti, kwa mwalimu wa madrasa, bana naondoka mimi, naomba uniangalizie watoto wangu waje madrasa. Na ana watoto wa kiume anao, lakini ni mizuzu, haijielewi kabisa. Miaka 25, miaka 30, miaka 35, mtoto hajielewi, hawezi kuachiwa nyumba na babake. Hii ndio hasara. Ina maana hukumwandaa wewe kuwa ni rijali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd, kwa namna ambavyo Allah amewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi ya wengine, wanaume jinsia ya kiume ni bora kuliko jinsia ya kike. Na ndio maana Imratu Imran, mama yake Maryam, alipokuwa ni mjamzito aliweka nadhiri kwamba mimi nikijifungua huyu mtoto nitamtoa kuwa ni mtumishi wa nyumba ya Allah, Masjid al-Aqsa, aitumikie nyumba ya Allah, kwa sababu anajua mwanaume ndiyo mtumishi na ndiye msimamizi wa mambo. Alipojifungua mtoto wa kike, Mratu Imran alisikitika sana. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akasema, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipojifungua Mratu Imran na ile nadhiri aliyokuwa ameiweka kwa yule mtoto ambaye atamzaa wa kiume, namna anavyotaka awe, alivyojifungua mtoto wa kike akazungumza kwa masikitiko kwamba inni wada'tuha untha, mimi nimezaa mtoto wa kike.
Kisha Allah akasema walaysa dhakaru kal untha, na si mwanaume ni kama vile mwanamke. Hizi ndiyo habari za wanawake hao, wanawake wema. Kipindi ni mjamzito tayari anamwandaa mtoto wake kwamba huyu ninataka awe ni mtumishi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto wa kike hawezi kuitumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mtu wa nyumbani. Sasa haya ni maelezo mafupi, yanahitajia maelezo marefu, hatuwezi kuyatoa katika hutuba kama hii, lakini malengo ni kwamba sisi wazazi, watoto zetu wa kiume ndio warithi wetu, ndio wasimamizi wa familia baadaye. Na katika hii aya ni dalili ya kwamba wanaofanya kazi ni wanaume, sio wanawake. Kwa hiyo mlee mtoto wako wa kiume kuja kuwa ni mfanyakazi baadaye, kuja kuwa ni mtumishi wa wanawake baadaye. Sisi wanaume ni watumishi wa wanawake, na ndio maana mwanaume yoyote akipewa pesa na mwanamke lazima awe dhalili, lazima awe dhalili. Chunguza wanaume ambao wameoa wanawake wenye nyadhifa kubwa, wanaume walioa wanawake wenye pesa ni madhalili mbele ya wake zao. Pale kuna baadhi yao wanaambiwa subutu uongeze mke uone kama utaweza. Hawezi. Nyumba anayokaa ni ya mwanamke, gari anatembelea lina mwanamke, hela ya kula ni ya mwanamke, mwanamke ndo anayeemea. Lazima utakuwa wewe ni dhalili mbele ya huyo mwanamke, kwa sababu umekwenda kinyume na umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kamuumbia mwanaume. Kwa hiyo sisi ndio watumishi wa wanawake, na ndio maana mwanamke ukimpa pesa ni fahari kwake yeye, lakini mwanamke akikupa pesa wewe ni udhalili kwako wewe, kwa sababu hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka ulimwengu wake uwe. Ama upande wa mwisho na upande wa pili ni kuhusu watoto zetu wa kike. Watoto wa kike tayari wameshawekewa mfumo na dini. Watoto wa kike ni walezi wa familia, ni ndio wanaozaa watoto, kunyonyesha na kuwastarehesha wanaume na kuwatuliza wanaume. Hili ndiyo lengo la kisheria kumuumba mwanamke, na aya ndani ya Qur'ani ni nyingi katika hilo, hatuwezi kuzisoma zote katika sehemu kama hii. Na ndio maana hata Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza utulivu wetu sisi wanaume akauegemeza kwa wanawake, kwa maana jukumu la mwanamke ni kumtuliza mme wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an amezungumza zaidi ya sehemu moja kwamba mwanamke mahala pake ni nyumbani. Waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu. Ahlul ilm wanasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya, kwenye Qur'an ameegemeza nyumba kwa wanaume, kwa wanawake. Hakuna aya hata moja Allah ameegemeza nyumba kwa wanaume. Waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu. Mwanamke hamiliki nyumba, mwanamke ni mtu wa kuolewa na kuachika na mtu wa kufarikiana na mume wake kwa kifo, lakini nyumba Allah ameiegemeza kwa nani? Kwa mwanamke, kwamba waqarna fi buyutikunna, anawaambia wake za Mtume tulizaneni katika majumba yenu. Wanasema kwamba hii ni idhafa ya tashrif, kwamba mahala patukufu pa mwanamke kukaa ni nyumbani kwake. Na ndio maana hata katika aya ya talaka Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia swala la mwanamke kupewa talaka na kukaa eda, akasema la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoi wanawake kwenye nyumba zao, wala yakhrujuna, wala wao wasitoki. Kwa maana kipindi mwanamke yuko ndani ya eda, mwache akae katika ile nyumba. Ile nyumba ile Allah subhanahu wa ta'ala akasema nyumba yake, sio nyumba yako wewe mwanaume, hata kama unaimiliki wewe. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hivi kuonyesha kwamba makanul mar'ati fi baitiha, mahala pa mwanamke ni nyumbani kwake. Vile vile alipokuwa akiwaelekeza wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana Na masala ya kusoma akasema wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, natajeni yale ambayo yanayosomwa katika nyumba zenu. Kwa hiyo swala la mwanamke ni mama wa nyumbani. Wewe binti yako unamlea kuwa nani? Binti yako wewe unamlea awe nani? Awe ni mama wa nyumbani au awe ni mama wa njiani? Malezi wanayopewa mabinti wa kileo ni yale malezi ambayo yanapigiwa kampeni na mataifa makubwa kwamba wanawake wanaweza, wanawake ni wapambanaji, wanawake ni hivi na hivi. Mwanamke atapambana na nyumba yake, atapambana na watoto wake, atapambana na mume wake. Mwanamke si mtu kupambana na wanaume barabarani. Sasa kuna wazazi wanawasomesha watoto zao elimu ambazo lau yule mwanamke akizifanyia kazi lazima mdharau mume wake. Na wewe baba wajua kwamba hii elimu ninayomfundisha mwanangu huyu wa kike, lau kama akiijua na akiifanyia kazi lazima amdharau mumewe, na ni lazima atelekeze watoto wake, na watoa pesa, wapambana sawa, kuhakikisha kwamba ni lazima asome elimu hizo. Ziko elimu nyingi za kusoma mtoto wa kike. Wala tukizungumza hivi hatumaanishi ya kwamba ni haramu kusoma. Angalia mtoto wako anasoma nini, hicho anachosomea kina maslahi na familia yake. Na ndio maana leo kuna familia zina ugomvi na watoto zao. Kuna baadhi ya watoto wa kike wameamua kuacha kazi kwa sababu mtu anamchukua mtoto wake anampeleka katika sekta ambayo ili mtoto wake afanye kazi kwenye sekta hiyo lazima avue hijabu, ni lazima ajipambe, ni lazima azungumze mbele ya wanaume, ni lazima achekecheke mbele ya wanaume. Mzazi wajua elimu zingine zipo, fani zingine zipo za kusomea, lakini wang'ang'ania tu huko. Hili ndio katika yale mambo ambayo tunasema ya kwamba watu hawajui watoto zao ni kina nani, wale watoto zao wanawaandaa kuwa ni kina nani. Sasa haya niliyoyasema haya ni sehemu ndogo sana katika yale maqasidu shari'ati islamiyati fi nasli, makusudio ya sheria ya Kiislamu katika kizazi. Sheria ya dini ya Kiislamu imeshaweka mfumo wa mtoto wa kike lazima awe hivi, na sheria ya dini ya Kiislamu imeshaweka mfumo mtoto wa kiume lazima awe hivi. Kubadilisha mfumo huu na ukaingiza mfumo mwingine, wewe utakuwa ni katika wale ambao wanachangia kuiharibu jamii. Na ndio maana tunasisitiza ya kwamba ni wajibu kwa maimamu, walimu kuendelea kuwafafanulia waumini wao njia nzuri ya kupita katika malezi ya watoto. Watu wengi mpaka hivi wa leo hawajui watoto zao watakuwa kina nani katika huu ulimwengu, hawajui kabisa. Na ana watoto 7, 8, 9, 10, si katika upande wa dini wala si katika upande wa dunia. Tubadilikeni. Makafiri hawalali, makafiri wanapambana kuhakikisha kwamba mtoto wako wewe ni lazima awe wanavyotaka wao, azungumze wanavyotaka wao, avae wanavyotaka wao. Wanapambana kila uchao. Sisi tusilale, tuzinduke na tufahamu ya kwamba tunawindwa na hichi kizazi chetu. Sisi wazazi ndio wakikiokoa. Tukizembea, tukijifanya tuko busy, kazi yako wewe ni kujua watoto wamekula, watoto wamevaa, mambo mengine ya dini, mambo ya kitabia huyapatilizi, utakuja kujuta baadaye. Na wewe ndio utakuja kusema ya kwamba watoto hawaniheshimu, watoto hawaniangalii, watoto hawanijali. Tubadilikeni wazazi. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi katika hilo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل شرك المشركين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقم.